Guys, hii ni interior ya Mercedes Benz E250 ya mwaka 2014 ambayo imekuwa facelifted, eh. Ndio maana unaona inakuja na steering ambayo kidogo ni tofauti, dashboard hapo kidogo ni ile ile, lakini kuna some few extra stuff zimekuwa added. Sasa point ya hii video leo specific nitaka niwaelekeze kitu kimoja. Niwaamini like tufunguane moja, yani tufunguane akili kwenye jambo moja, sawa? Kama mtu yote una Benz E-Class au una plan kuwa na Benz E-Class ambayo ni ya mwaka 2014 yenye trim kama hii hapa, kuna kitu ambacho uta notice ukiingia kwenye hii gari ukiwa unaendesha barabarani kama sasa hivi hapa kwenye barabara ambayo unakuta kuna lane kama hizi hapa, utagundua nikitaka kuhama lane kama hivi, sawa, una notice steering yako inakuwa ina vibrate. Kuna mlio utakuwa unasikia kutoka kwenye steering, unafanya kwenye steering column pamoja na steering ambayo ukiishika unaona kama ina vibrate, umeona? Sasa hiyo haimaanishi kwamba gari yako ni mbovu au kuna shida labda kwenye steering, hapana. Umeona, hizo ni safety system ambazo zimewekwa kwenye gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapohama lane kama hujaangalia nyuma au kuindicate kama hivi, kama unataka kuhama lane inakupa warning kwamba unafanya kitu ambacho nini ni reckless. Kwa hiyo ukiwasha kama indicator kama hivi alafu unataka kuna nini, umeona sasa hivi inaingia vizuri, hai vibrate kabisa, yani haipigi ile beep. Nikizima alafu nikataka kuhama, sawa, utaona angalia, unaona imepiga, unaona ina vibrate, sawa. So I like mnatakiwa mfahamu vitu kwamba kuna sensor ambazo zimewekwa kwenye side mirror huku chini, ukiangalia kuna kamera zipo kwenye kila side mirror, alafu utaona kuna kile kitriangle fulani kipo kwenye side mirror pale mwisho mwishoni kabisa kuna kitriangle utakiona hapo, sawa. Hicho kitriangle kinachomaanisha nini? Kinamaanisha kwamba hizi kamera, hii kioo chako, sio kama utaona, angalia hapa, umeona, inamaanisha kwamba hicho kioo chako kimekuwa equipped na hizo lane departure warnings na lane keeping assist sensors kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ina monitor kwamba unabaki kwenye lane always, na ukitaka kutoka inakuwa inakupa hiyo notification. Na hii ni kwamba ukitaka kutoka bila kuwasha indicator, kama kuindicate unataka kuingia huku, kwa inakuwa ina fine, inakuashia hiyo alarm. Sasa hiyo ni moja tu ya safety feature ambayo ipo kwenye Benz, lakini nilitaka watu wafahamu hicho kitu kwa sababu watu wengine ni rahisi sana kuhisi kama pengine kuna shida kwenye steering au labda gari lina shida. No, ni sensors tu ambazo zimewekwa kwa ajili ya ku assist. So ni hayo tu. Lakini kitu kingine poa, hebu angalia jinsi gani gari ina build speed. Sawa, tuko speed ya 40 hapo sasa hivi, si ndio? Si ndio? Twende sasa. Angalia tunakanyaga 100, 120. Sasa the thing about Benz ni kwamba inavyo build speed hata uisikii kama inakimbia, imeanza kukimbia. Yaani kama sasa hivi hapa tulipo hapa tuko speed 150. Lakini hu feel kama gari inakimbia. Yaani jinsi inavyo build up speed na build so gentle yani. Yaani I guess ndo that's the whole point ya kuwa na Mercedes Benz kwamba ni comfort. Umeona? So nilikuwa najaribu kuambia kwamba kwa moja ya sababu kubwa kwa nini Mercedes inaweza ika build so much speed, lakini unakuwa huwezi kusikia kama gari imeanza kukimbia. Unajua kuna ile kwamba gari ikitaka kuanza ku accelerate inavyoondoka una feel kabisa kwamba gari inakimbia inakimbia, alafu let's say ikishaanza kuwa kwenye speed kubwa unakuwa una feel kila kitu. Sasa kuna techniques ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba hicho kitu hakitokei. Cha kwanza ni suspension ambazo unaamua kutumia kwenye gari. Sawa. Sasa mnasikia unasemaga kuhusu mambo ya double wishbone suspension, sijui multi-link suspensions, mnazisikia tunaziongelea aina ya suspension. Sasa hizo zina play role kubwa sana kwenye namna gari inakuwa ina feel. Unaona kama hivi barabarani. Umeona? Sasa Benz inatumia nyuma inatumia multi-link suspension, mbele inatumia MacPherson pamoja na links suspension, ambayo it's a very odd choice ya suspension kutumia kwenye sedan. Sawa? Ambayo sasa inakuja kuipa this feature ambayo nimekuja kuelezea kwamba hapa inakuwa na uwezo wa kufanya tairi ikashika barabara vizuri muda wote, yani kwamba hata kama upo kwenye barabara ambayo inakuwa na mabumps na nini, always tairi kunakuwa kuna contact ambayo tairi na barabara inakuwa nayo, yani hairuhusu kabisa tairi lose contact na barabara, ambayo hapo ni nzuri sana kwenye kuhakikisha kwamba unapata ile a very smooth acceleration unapokuwa unafanya unakwenda. Kitu kingine ambacho kinafanya Benz inakuwa na hiyo feel ni gearbox. Sawa. Sasa kumbuka mna haya gearbox ni tuliambia nakujaga ni 7G Tronics. Sawa.
Ambao ni magearbox ambayo special yanatengenezwa kwa ajili ya Mercedes Benz na yanatumika kwenye Mercedes Benz tu. Sasa interesting thing ambayo utagundua kuhusu Geartronics hizi na like 7G-Tronics ni kwamba zina operate kama CVT lakini at the same time kama nini, gearbox za kawaida ambazo tumezizoea, lakini only difference kwamba hizi sasa hivi zinakuwa ukiwa unaendesha let's say kwenye dynamic drive kama kawaida hapa inakuwa ina long gear ratios, kwa gear inavyobadilika huifeel gear kubadilika instantly hapo hapo, and gear inabadilika very smoothly like shwap shwap. Hasa ile pale ni nzuri kwa sababu inafanya mtu hufeel kama gari limeanza kufanya nini, ku accelerate. Kwa na ikaanza ku accelerate aggressively means kutoka kuna ile rapid gear shift hapo inakuwa, lakini kwenye hizi gari hakuna hiyo rapid gear shift. We feel, unaifeel, lakini we feel kama ni ile rapid kiasi, tunaona kama inakuwa iko very very smooth. Kwa those two techniques ukija uka combine na assistance ya kuwa na monocoque design ambayo ni body ambayo ya chassis nzima ya gari ambayo imetengenezwa kwa material ambazo kidogo ni high quality, insulation na sound ni nzuri, basi unapata ka experience fulani hivi ambako ni amazing kidogo unapokuwa na fine unaendesha Benz. Ni hayo tu. So okay, jamaa amekaa, umeona. Kwa ni hayo tu. Kwa kama mtu unataka full review ya hii gari itabidi ukaangalie full review yake tushaifanyaga kipindi cha nyuma. Unaweza ukaicheck kwenye application ya Cassandra, lakini yeah. Cheers.